Alituma malaika wake. Walipoingia mle kwenye tundu la simba, mle kwenye Danieli amekaa, na simba wako hapa, Danieli yuko hapa. Mara Mungu akatuma malaika ili Danieli asiku, anasema wakayakamata nani makunya makanya nini? Makanya ya simba, makucha ya simba wakayafunga yasifanye chochote. Kwa hiyo simba, Danieli alikuwa anampapasa simba tu, anampapasa. Akawa rafiki yake kwenye shida. Wako mle ndani rafiki yake. Kwa nini? Tayari Mungu mlango aliofungua ni kufunga makanya nini? Ya simba. Huo ndio mlango. Danieli angeyakataa mazingira yale, mlango huu wa pili usingefunguka. Kumbuka Danieli baada ya kukubali mazingira yale, wangapi waliokoka? Wangapi walipata? Mfalme akasema kuanzia sasa wote muabudu Mungu wa nani? Danieli amekataa yale mazingira, amekataa yale mazingira, asipokubali yale mazingira angesababisha watu wengi sana wapotee. Lakini yeye mwenyewe mlango mwingine usingefunguka. Ni mangapi juu ya maisha yetu tumekataa, tumekubali tu, hatukubali na mazingira. Inawezekana wakati mwingine kuonea maneno mabaya ambayo hujaifanya. Inawezekana wakati mwingine unapitia magonjwa ajabu ajabu, lakini mazingira hayo umeyakataa. Haujakubali, haujakubali kwamba Mungu, ninapita katika hili lakini najua kesho yangu ipo. Ukiangalia system yako ya maisha ya kuzaliwa kwako mpaka ulipofikia, umetoka wapi, umefikia wapi? Sikilizeni, wako watu ambao wanaishi na wamekufa. Yaani anaishi, unaweza kama anatembea hivi, lakini hajijui. Ndio maana wakati mwingine unakuta mtu anasema yeye ni mchawi, yeye hajitambui kwamba yeye ni mchawi. Haya mazingira wenzenu wako wanaopitia. Lakini kama umemwamini kwamba Mungu, Mungu wangu unaye ninakuabudu wewe, ninakuabudu wewe, uwe pamoja na mimi. Lazima Mungu, labda kama hujaokoka, ili umeokoka unababaisha tu. Lakini kama umeokoka na hakuna, ukisoma neno la Mungu maeneo mengine asema ninapendezwa na watakatifu waliopo duniani. Huko duniani, lakini tuko duniani kuna maeneo tunamkosea Mungu. Na maeneo unayomkosea Mungu ni lazima uungame mbele za Mungu wako uombe rehema. Nobody is perfect. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoomba rehema mbele za Bwana Mungu ndiye anafungua mlango. Ni mangapi umenena tangu asubuhi mpaka sasa? Kuna vitu vingine vinasababishia kupata changamoto. Kwa Danieli, sikiliza. Mungu baada ya kutuma malaika wake wakaingia mle ndani wakafunga ile makoni. Mfalme anakimbia anakimbia anafika pale, anasema ndio asema anasema Danieli, asema ishi milele mfalme, niko humu, niko salama. Asema Mungu ndio akaanza kusema malaika wa Bwana Mungu alituma malaika wake akafunga makanya ya simba, niko salama kabisa. Mfalme akasema haya, mtoeni, mtoeni Danieli. Kwa sasa kabisa. Inawezekana wewe huna shida yoyote kwa saizi, lakini kesho yako ipo hapo. Ya kubali ndio sasa na baadaye. Hata saizi niko na neema, mimi niko kwenye ajira kwa sasa, ya kesho yangu yakoje? Lazima nikubalie kwamba saizi nikubali na baadaye nikubali, ili Mungu afungue mlango mwingine. Danieli angekataa haya, mlango isingefunguka. Isingefungua mlango mwingine, ingefungwa. Tazama, nakumbuka katika ukisoma kina Paulo na Sila, Paulo na Sila na yeye baada ya kusingiziwa tu, sio kusingiziwa, walifanya ule utumishi. Paulo na Sila anafananisha na nyie wana CASFETA kwa mahali hapa. Aokoke mtu anamletea huko mbali, okoka na mnamuombea, linatoka pepo. Likishatoka pepo, ukisoma habari za Matendo, ukisoma Matendo, utasoma kwa muda wewe. Ukisoma Matendo kulingana, utasoma Matendo hiyo. Andika hapo, utasoma kwa wakati wako. Utasoma hapo, utasoma habari za Paulo, utasoma habari za Paulo na Sila. Utasoma habari za Paulo na Sila kwa wakati wako, lakini mimi ngoja nizungumze tu kwa kifupi hapo. Hapo wewe utasoma kwa wakati wako. Utasoma Matendo 6, Matendo 16 kuanzia sura ya 16 mpaka 23. Utasoma Matendo 16, Matendo 16, sura ya 16 mstari wa 16.
16 mpaka 23. Utasoma habari za kina nani hapo nimesema? Au kina nani? Paulo na Sila. Nilikuwa hapo, sidhani kama naweza nikafikia hapo, lakini kuna kitu ambacho mtakuwa kukijua hapo. Tuko katika vigezo katika hii, huyo ni mfano wa mtu aliyekubaliana na mazingira. Tumeona Daniel alikubaliana na mazingira, aliyekubaliana na mazingira tayari mlango mwingine ukafanya nini? Ukafunguka.